Kwema sister.
Uko vizuri?
Aise, niko vizuri.
Mbona umekunja tena nani imekuwa nzito nini nini?
Sumbawanga. Sumbawanga tawi la Yanga Sumbawanga. Mnadani.
Toka mnadani Sumbawanga, umekuja kushangilia chama lako hapa.
Nimekuja kushangilia chama langu Mbeya. Lakini ndio hivyo matokeo tuliyotarajia sio yale. Lakini basi ni matokeo ya mpira tumeyapokea japo kwa unyonge.
Wewe ulikuja na matokeo gani? Yaani kwamba ulikuja ukijua kwamba Yanga inaondoka na matokeo namna gani?
Yani nilivyokuwa naangalia kikosi cha Ihefu na nikiangalia kikosi changu nilikuwa na imani kabisa kuwa Ihefu tukija hapa lazima nakula 4 kwenda mbele. Na nikuja kabisa nikiwa na imani hiyo kwa Ihefu tunawapiga, lakini basi matokeo ya mpira yametokea tofauti na vile nilivyotarajia. Ni matokeo ambayo yameniuma sana.
Mpira si una matokeo matatu?
Ni kweli na ndio maana nasema ni matokeo nimeyapokea, ila japo matokeo ya maumivu tofauti nilivyotarajia sister.
Wewe kama shabiki ambaye ni mchezaji wa 12 unahisi ni kitu gani ambacho kimewafanya leo msiondoke na alama tatu na kufikisha ile unbeaten ya 50?
Kilichosababisha kwa kweli, yani naweza nikasema labda mara ya kwanza tuliingia kwa kuwadharau Ihefu tukijua hawa ni dhaifu na nafasi waliopo. Na hata nilivyoona mwalimu alivyopangia kikosi mara ya kwanza kama vile wachezaji wali delay, yani walikuwa hawana morali sana. Ila ni matokeo, sio tuwezi kusema sana. Unajua mpira haufanani siku zote. Unaweza kaenda mechi nyingine mpira ukagoma, mechi nyingine mpira ukaperform vizuri, na hata uchovu wa wachezaji unaweza kama umechangia pengine.
Unatoka hapa unakwenda sasa Sumbawanga.
Hapa sasa natoka hapa na kwenda Sumbawanga, na sasa naenda napanda gari narudi Sumbawanga.
Safari yako itakuwaje?
Kwa kweli safari yangu itakuwa ya kinyonge sana, na najua hata Sumbawanga nitapokelewa yani si vile tu kwa sababu nilivyoaga na nitakavyopokelewa tofauti kabisa.
Wewe uliagaje Sumbawanga wakati unakuja huku?
Na natoka Sumbawanga niliaga nikijua nakuja Mbeya kuchukua pointi 3 na magoli mengi, yani kuwa Ihefu anachukua mvua ya kutosha. Na imani ndugu zangu wale wa Sumbawanga ambao niliwaacha pale wamenisubiri kwa hamu, yani hadi natamani nibaki Mbeya hata siku 3 2 hivi ili ndipo nirudi kwa kidogo nikute wamepoa poa.
Unafanyaga fujo sana eh?
Sio sana, lakini kwa hii mechi nitarajia kabisa kuwa mambo makubwa naenda kuyachukua hapa afu na kwenda kuwapelekea Sumbawanga.
Pole sana bwana. Una neno gani labda kwa wachezaji, mashabiki wenzako?
Nashukuru kwa mashabiki wenzangu, napenda kuambia kuwa tusikate tamaa. Matokeo ya mpira, tumecheza mechi 49 bila kupoteza. Hii ilikuwa mechi ya 50 tumepoteza, ndio matokeo ya mpira. Tusikate tamaa, tuendelee kuisupport timu yetu kwa nguvu. Vile vile timu inapocheza tuendelee kuisupport, tusikate tamaa kwa sababu tumepoteza.
Sawa mwaya, kila la heri eh? Safari njema kwenda Sumbawanga.
Nashukuru dada yangu, asante sana. Karibu Sumbawanga.
Asante sana. Bwana kwema.
Kwema dada,
Pole kwa kupoteza mchezo.
haina shida.
Ndio matokeo lakini ndio mpira una matokeo matatu, si ndio?
Si unajua bei ya mbolea sasa hizi, muda wa kilimo umeanza sasa hizi, tunaenda shambani.
Kwa maana gani?
Unajua sasa hizi mbolea mfuko 100,000, afu umeme wa shida kama unavyoona dada, umeme wa shida. Na leo ni siku ya wakulima kama nilivyosema kwamba wakulima wa mpunga watapata mbolea na wenzao wa Simba, kwa sababu kwa Songea tumewapeleka kwa mkoa mkoa akachukue mbegu aende shambani. Ila dada, matokeo leo yanauma, mechi 49 hatujafungwa, afu tunakuja kufungwa mtu wa ligi daraja, yani wa ligi kuu mtu wa mwisho. Inasikitisha kwangu mimi.
Wewe unahisi ni kwa nini hamjaondoka na alama tatu siku ya leo dhidi ya Ihefu?
Mimi nalaumu tu, sio nalaumu, silaumu uongozi, nalaumu timu. Kwa sababu gani? Tumetoka Dar es Salaam tumekuja Mbeya, mazoezi ya mwisho tumefanya Mbeya mjini, baada ya kufanyia katika uwanja wa Estate Islanders. Mpira wa Kiafrika dada, nadhani unautambua. Leo sisi tumekuja leo asubuhi hapa. Hapa Ubaruku kuna hoteli mzuri sana. Hata mimi nimeona mazingira hapa ni mazuri sana. Lakini sijui kwa nini tulikaa Mbeya afu mazoezi ya mwisho tumefanyia kule afu mechi tumekuja kuchezea hapa. Yaani lilikuwa kosa kubwa.
Wewe tamani kwamba mazoezi yafanyiwe hapa hapa.
Mpira wetu wa Afrika si unajua dada, wenyewe wanajitamba toka asubuhi. Mimi niko hapa anasema Yanga mjalala, sijui hamjafanyeje hapa. Ndio hivyo tena, kama leo unaona kila mchezaji Yanga unapeka mpira mwisho, hamna mchezaji yote leo Yanga anaweza kumpa credit kama kacheza vizuri. Yani tumecheza kichwa kichwa hii mechi, tumecheza kichwa kichwa.
Kwa hakuna mchezaji ambaye amecheza vizuri leo wa Yanga.
Mimi nikiwa kama form 4 madrasa, mechi ya leo tumecheza kichwa kichwa. Kwa nini jana tukufanya mazoezi ya mwisho hapa? Yaani timu jana ingekuja kulala hapa, afu tungecheza mpira leo, unbeaten zingeendelea, lakini ndo basi Mungu ndo alipanga siku ya kufa. Mtu anaweza akwambia usiende huko bwana, lakini unang'ang'ania kwenda, unaenda kufa. Kama mimi nilivyotoka Songea, wenzangu hawajaja, nimekuja peke yangu, ndo matokeo yake.
Mara hii umekuja peke yako.
Nimekuja peke yangu kama kawaida yangu, mimi nakuja peke yangu, wenzangu akasema si gari hatoi, mimi nikaamua tu, bwana mimi Yanga timu yangu, basi ngoja niende.
Basi shida ilianzia hapa kwa wenzio kukataa kuja hapa. Kwa nini?
Ya, kabisa, yani niliwaambia twendeni Mbeya, Mbeya karibu hapa tena Ubaruku. Ubaruku sehemu rahisi sana, lakini walikataa. Kumbe wenzangu walikuwa wanajua matokeo ya mechi.
Ila ndo basi, ndo mchezo dadangu, ndo tumepoteza, tuko juu, bado tuna michezo mingine inayokuja. Wananga asikate tamaa, wasimtukane nani nani nani, sio kiongozi. Mpira kazi ngumu, kumiliki mpira mtu, kazi ngumu, mabilioni ya pesa mpotea ndani ya Yanga. So mshabiki mimi siwezi kuumia kama anavyoumia engineer. Engineer anatoa pesa nyingi dadangu. Mimi siwezi kulaumu uongozi wala silaumu mchezaji. Basi ndo Mungu kapanga leo tufe hapa.
Pole sana.
Asante sana.
Kigelegele.
Hello Tanzania, kwa mahitaji ya vifaa vya michezo, karibuni Merere Sportswear.
Hivi unayo habari kwamba wewe unayo stahiki yako kubwa na ya msingi kabisa? Njoo nikuhabarishe. Yes, stahiki yako ni kupendeza kwenye kile ambacho unakiamini. Hapa Merere Sportswear Kariakoo tunavyo vitu vingi ambavyo vitakufanya wewe upendeze. Cha kwanza ni jezi. Yes, ile jezi ya timu yako pendwa kabisa ambayo unaikubali. Zipo za home and away, kwa maana za nyumbani na za ugenini. Haijatosha, zipo jezi tofauti tofauti za taifa na za klabu. Sio hivyo tu, hicho ni cha mtoto, hiyo ni 9. 10, tunayo mipira mikali kabisa original. Ewe mwanamichezo ambaye unahitaji kununua mpira, hautapotea ukija hapa Merere Sportswear. Lakini kubwa zaidi ni kwamba zipo jezi za set. Unahitaji kuanzisha timu yako na hauna jezi, basi hapa tunakupa jezi ya timu yako pendwa kwa ile rangi ambayo unahitaji. Hatujakuwa kwenye football pekee, zipo jezi za basketball ambazo zinakufaa ewe ambao unafurahi na unaupenda mchezo wa basketball ama kikapu. Sisi tunakupa kile ambacho unakistahili. Karibu Kariakoo, mtaa wa Mafia jirani ama mkabala na jengo la TTCL, tukuhudumie, kwani tuko vizuri na tumejizatiti. Tuna print pia jezi, tukikuzia tunaandika jina ambalo unalihitaji, la kwako, la mpenzi wako, ama la mchezaji pendwa ambaye unahisi tukiandika hapo mambo yatakuwa bulbul.
Hapa tuna jezi za vilabu, jezi za mataifa, jezi za seti zenye ubora wa kuchezea ligi kuu ya Tanzania. Tunazo jezi za mpira wa kikapu, yani basketball. Karibuni sana Merere Sportswear.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in! Wow! Oh, in! Wow!